Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe, ndugu katika Kristo. Neema ya Mungu i juu yetu, baraka za Mungu zi juu yetu. Tunaendelea kumshukuru Mungu kwa neema na fadhili zake za ajabu. Anaendelea kutuwezesha na kutupa tena kibali siku ya leo. Tambua kwamba ndani ya mjengo ni mimi Upendo Kiza, ni mwinjilisti. Tambua kwamba wewe ambaye upo maeneo ya Afrika, kwenye bara la Afrika, bara la Asia, bara la Indonesia, uko kote huko, Mungu anakupenda. Lakini pia wewe ambaye upo hapa Marekani, Mungu nawe pia anakupenda. Ndugu msikilizaji, ni matumaini yangu ya kwamba ujambo na unaendelea kusikiliza channel hii ambapo ni channel mpya inaitwa channel ya Upendo Kiza. Hivyo basi wewe ambaye labda hauja subscribe wala ku like channel hii, ni kuombe tu unaweza ukabonyeza link hapo chini, alafu utakwenda kuona masomo mbalimbali kwa ajili ya kukupa elimu. Tambua kwamba elimu ni ufunguo wa maisha. Hivyo basi nina masomo nyingi sana, masomo mengi. Kuna ile somo linasema kwamba utajiri wapatikana wapi. Kuna somo lingine linasema kwamba Mungu anachukizwa na ahadi za uongo. Kwa hiyo unaweza ukaangaliza tu bila kupoteza muda, unaweza ukaangaliza alafu ukajipatia baadhi ya masomo ili uweze kuendeleza ujuzi. Tambua kwamba kitabu cha Hosea 4:6 kinatuambia kwamba watu wangu wanaangamia kwa kukosa kuwa na maarifa, kwa kuwa umekataa kuyachukua hayo maarifa, nami nimekwenda kukupokonya maarifa hayo. Basi ndugu msikilizaji, nikuombe tu chukua maarifa, maana ulimwengu sasa hivi ni ulimwengu wa maarifa. Unajua teknolojia ni nyingi sana. Basi usipokuwa tayari kushikilia hayo, utakwenda kuumbuka, utakwenda kupata na tatizo mbalimbali. Acha nikuombe tu, endelea kushikamana na kufuatilia baadhi ya vipindi, na sio kila kipindi unatizama. Unajua sio kila kipindi unatizama, kuna vipindi vingine vinapotosha watu ndugu yangu. Acha niseme ukweli, kuna vipindi vingine vinapotosha watu. Kwa hiyo ni lazima kuangalia, unachunguza kwanza, na ndio maana tumepewa akili ili kutafakari kipi kizuri na kipi kibaya. Kama nilivyosema kwamba watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa kuwa na nini? Na maarifa. Basi tuyapokee hayo maarifa ambayo tunakwenda kuyapewa siku ya leo. Tambua kwamba ndani ya mjengo ni mimi mtangazaji wako ambaye ni mwinjilisti Upendo Kiza, na leo nimekuja kimtindo. Labda unaweza ukajiuliza maswali mengi, mbona jamaa amekuja kama nairi? Tambua kwamba mimi ni mtangazaji pia, ni mtangazaji, na hapo TZ nilikuwa ninatangaza redio ya Umoja Radio. Wengi wananifahamu kwa jina la Upendo Kiza, wakina Santa Mera wananifahamu, lakini pia kwa wale wapenzi wa Alexander TV, yule jamaa ni rafiki yangu mkubwa sana, maana nimesoma naye kabisa pale, nimesoma naye, lakini pia kwenye mambo ya utangazaji tumesoma wote na tukawa pia watangazaji kwenye Umoja Radio. Basi tu kwa wale wadau ambao wanampenda Saidi Kashindi, naye pia mtangazaji, kwa hiyo ni rafiki yangu. Yamkini unaweza kujiuliza mbona jamaa ametuvalia kama mtangazaji. Kwa hiyo ndivyo ilivyo, mimi pia ni mtangazaji. Basi siku ya leo, ndugu msikilizaji, sipendi nikuchoshe, ila tu naja kwa jambo moja la kukuvusha. Kila wakati nasema kwamba kumbuka kwamba channel hii imefunguliwa kwa ajili ya kukupa habari njema. Unaweza ukasoma kwenye type hapo, nimeandika malengo ya channel hii, kukupa habari njema, lakini vile vile kukufunza mambo ambayo yatakupa maarifa. Unajua maarifa siku zote yanatafutwa. Utapata maarifa ukiwa umejikamata hivi, lazima utafute, soma vitabu, tembea sehemu mbalimbali. Unapoona wakina Aristotle walikuwa wakisoma vitabu, wakina Diego Cao.
Wakina Mangela. Kwa hiyo sio tu ujikite hapo nyumbani unaikaa bila kusoma kitabu, sio vizuri. Vitabu ni vingi. Kuna kitabu cha ndugu kaka yangu pale Tanzania anaitwa Joel Nanauka. Joel Arthur Nanauka. Ya, huyo ni mwandishi mzuri sana, nampenda sana. Vitabu vingi ambavyo anaandika. Kuna kitabu kinasema kwamba timiza malengo yako. Kuna kitabu kinasema kwamba saikolojia ya mteja. Kuna kitabu kinasema kwamba kuna baadhi ya vitabu labda sikumbuki vizuri, lakini ana vitabu vingi sana. Kwa hiyo hivi viwili ambavyo nimekuambia ni baadhi ya vitabu ambavyo anavyo na ni vizuri sana. Ya, kuna kingine kinaitwa Money Formula, na hasa hicho kitabu ni kitabu kizuri sana. Kinasema kwamba elimu ya fedha isiyofundishwa darasani. Basi tu nitakuomba unaweza ukamfuatilia kwenye mitandao ukiandika tu Joel Arthur Nanauka. Ni mwandishi mzuri sana wa vitabu. Kwa hiyo ndugu yangu, nataka uendelee na maarifa, upate maarifa, maana maarifa yaweza kukuja kukiwa peke yako, lazima uyatafute ili kwamba uweze kujipatia. Kama nilivyokuambia hapo awali katika kitabu cha Hosea 4:6 nasema kwamba watu wangu wanahangaika au wanaangamizwa kwa kukosa kuwa na maarifa, na kwa kuwa umekosa kuyapokea hayo maarifa, nami pia nimekupokonya nayo. Kwa hiyo Mungu ndio ambaye anatuambia hivyo. Kwa hiyo ningeomba tu ndugu yangu, endelea kufuatilia maarifa. Basi siko huko, lakini waandishi ni wengi, ila huyo ndio ambaye nakuwa namfuatilia sana zaidi, maana ni mwandishi ambaye anani-inspired sana kabisa. Joel Arthur Nanauka, unaweza ukamfuatilia kwenye mitandao ya kijamii, kwenye Facebook, kwenye YouTube, kwenye Instagram, andika tu Joel Nanauka. Kwa hiyo ni kama vile mimi nataka aendelee kama mimi ninavyoendelea, naye pia aendelee. Lakini pia alifika hapa Marekani, sijui kama ulimuona, alifika hapa Marekani Joel Arthur Nanauka. Kwa hiyo ni mwandishi mzuri sana. Basi ndugu msikilizaji, takachokisema tu na kukumbusha kwamba tu katika mjengo. Kumbuka kwamba hii ni channel mpya inaitwa Upendo Kiza. Takachokuomba ni vizuri kusubscribe na kulike na kucomment. Kumbuka pia unaweza ukashare kwa watu wengine ili waweze kupata update mbalimbali kama gisi ulivyopata wewe. Kumbuka kwamba usiwe mchoyo wa kuachia nafasi hii peke yako. Tunaleta ili kwamba kila mtu apate, unaona, apate 1 2 3 ili maisha yaendelee. Basi mimi ni ndani ya mjengo kwa ajili ya kukupa kile ambacho Mungu amenipa siku ya leo. Nataka tu nikuvushe. Kumbuka kwamba siji kwa ajili ya kubomoa Injili, bali naja kwa ajili ya kukuvusha. Labda kuna wakati ambapo uliteleza, kuna wakati ambapo ulikuwa na kigugumizi, ulikuwa na dugudugu kwa ajili ya mambo 1 2 3, lakini naja ili kwamba tupate kuelimishana. Basi nitakachokuomba ndugu msikilizaji, jikite kimtindo, jikite kimasomaso kwa ajili ya kusikiliza channel hii ya Upendo Kiza. Kumbuka kwamba ni channel mpya. Wewe ambaye yamkini ndo umeanza kusikiliza channel hii, nina mafunzo mengi ambayo nimeshayatoa. Kwa hiyo ningekuomba tu naweza ukabonyeza link hapo chini ya kuna funzo ambayo inasema kwamba utajiri wapatikana wapi. Kwa hiyo ni funzo ambayo watu wengi wamependa sana. Kwa hiyo kuna funzo nyingine inasema kwamba Mungu anachukizwa na ahadi za uongo. Kwa hiyo mafunzo ni mengi, unaweza ukajiangalia peke yako bila kupoteza muda tu. Nitakuomba usikose kuangalia, maana ni mafunzo ambayo yatakuvusha na kupiga hatua 1 2 3. Tambua kwamba tu hapa Marekani kwenye jimbo la Ohio, Akron. Hii ni kama vile siri ya Akron, jimbo ni Ohio. Unaweza kusema state Ohio, siri ya Akron, USA. Kwa hiyo tunajikita kwa ajili ya kukupa update 1 2 3 ili kwamba maisha yapate kuendelea. Kumbuka ndani ya mjengo ni mimi mtangazaji wako au mwinjilisti Upendo Kiza. Asante sana. Basi ndugu msikilizaji, leo tuna somo letu nzuri sana ambalo ni somo ambalo litaleta maendeleo. Tambua kwamba ndani ya channel hii. Ha? Malengo na mazumuni ya channel hii ni kufundishana habari njema, habari iletayo wokovu, habari ya Mungu. Lakini vile vile tunafundishana mambo ya maendeleo, mambo ya maendeleo au mambo ya kupiga hatua. Hatutaki uendelee kuwa pamoja. Unajua mtoto anapozaliwa kuna hatua ambazo anazozifuatilia. Mtoto anazaliwa, baada ya kuzaliwa anaanza kutambaa, baada ya kutambaa anaanza kupiga hatua, hatua moja, mbili, tatu mpaka anakuwa mtu mzima. Kwa hiyo ni mchakato. Ndipo nasi tunakuja kwa ajili ya kukusogeza mbele. Ha? Tunachukua moja ya huyu, moja ya huyu ili kwamba maisha yapate kuendelea. Ndugu msikilizaji, tambua kwamba ndani ya mjengo ni mimi mtangazaji wako au mwinjilisti Upendo. Unapoita mtangazaji Upendo ni sawa, mwinjilisti Upendo, vyote ni majina yangu. Nipo hapa kwa ajili yako ili kwamba tuendelee katika kazi hii ya Mungu ambapo ni habari njema iletayo wokovu. Na ndugu msikilizaji, basi acha niseme asante wewe ambaye unaendelea kusikiliza channel hii na kushukuru sana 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 sana, na yamkini umeendelea kutoa comment zako, ninapata muda wa kujibu, ninakuwa na wajibu, na wale ambao sijawajibu basi taendelea kujibu, maana kuna wakati natenga muda kwa ajili ya kusoma comment na kujibu. Hivyo basi tambua kwamba nipo hapa kwa ajili yako, sitaki nikuchoshe, sitaki nikuchokeshe, ila nataka twende katika maendeleo. Maendeleo ni kwangu, maendeleo ni kwako, maendeleo ni sote kwa pamoja. Asante sana. Kuna mwandishi mmoja alisema kwamba takwenda kusema Kiingereza kidogo, kumrazi. Today is a good day to start making a difference. Today is a good day to start making a difference. Kwa hiyo nataka kusema kwamba leo ni siku njema. Leo ni siku njema. Na kwa kuianza hiyo siku ni vyema uweke utofauti, utofautishe. Kwa kuanza siku hii ya leo ni lazima utofautishe. Kwa hiyo ni fumbo hilo, ndugu msikilizaji. Kwa hiyo tambua kwamba leo ni siku njema. Leo ni siku njema kwa ajili yako. Na kama leo ni siku njema, ni siku ambayo haya ambayo nitakayoyaongea hapa yamkini yaweke akilini, yatakusaidia. Yatakusaidia. Today is a good day to start making a difference. Kwa hiyo unapoanza siku hii ni vyema uweke utofauti. Tofautisha siku ya leo ambapo utakwenda kupata haya ambayo utakwenda kupa hapa na siku zote ambazo ulikuwa ukiishi. Unaona, je, labda kuna moja ambayo umeingiza itakusaidia, na ikikusaidia share kwa watu wengine ili kwamba wapate kujipatia. Usiwe peke yako, gawa huduma, maana wewe umeumbwa kwa ajili ya kusaidia wengine. Kama naja leo, naja kwa ajili ya kukusaidia. Nipo nchi ya mbali sana, nipo Marekani, naja kwa ajili ya kukusaidia, lakini natamani tu upige hatua. Yamkini uko bara la Afrika, yamkini uko bara la Asia, yamkini uko bara la hapa Marekani, yamkini uko bara ambapo la Indonesia. Kwa hiyo nitataka tu ndugu msikilizaji unipate, unifate vizuri ili kwamba tuweze kwenda kimtindo. Tambua kwamba wewe ambao uko bara la Ulaya, endelea pia kunifata. Kuna rafiki yangu hapo ambaye anaitwa, yuko hapo Uholanzi, anaitwa Imani Nchimbo, ambaye yeye alikuwa ni CEO wa Umoja Radio. Bwana Imani Nchimbo, mimi ni Upendo Kiza. Hongera sana kwa kazi ambayo unaendelea kuifanya. Basi ndugu msikilizaji, tu acha nitoe shukrani zangu pia, kwa maana kama sijasema haya siwezi nikaendelea vizuri. Unajua nyinyi watu ndio ambao mnaniunga mimi mkono ili nipate kuendelea. Basi ninapokwenda kusema haya, najisikia kuwa na furaha kutoa yale ambayo yapo moyoni mwangu katika kazi hii ambayo napokwenda kuifanya. Tambua kwamba huu ni mjengo mpya. Unaona hata mazingira jinsi gani yalivyo, ndivyo ilivyo. Ni channel mpya ya Upendo Kiza. Basi tu nawashukuru, hasa salamu zangu za dhati kabisa, ha? Au shukrani zangu za dhati kabisa zimwendee dada yangu ambaye ni dada yangu bora Kwibe, yupo hapo Kongo, Uvira. Mungu akubariki sana dada kwa kazi ambayo unaifanya, kazi ya mchango wako kwa ajili ya huduma ya Mungu. Mungu akubariki. 1 2 3 ambazo unazitoa kwa ajili ya kazi hii iendelee. Mungu akubariki sana dada kwa kazi nzuri. Lakini vile vile acha nimshukuru kaka yangu kipenzi Joel Arthur Nauka kwa kuendelea kunitumia vitabu. Mungu akubariki sana kaka kwa kazi nzuri, maana vitabu vyako vinaendelea kuleta maendeleo. Kweli nimejifunza vingi kwa ajili ya kazi yako. Basi vile vile naendelea kumshukuru sana dada yangu ambaye anaishi hapo Philadelphia. Dada, Mungu akubariki sana. Sijui tena jina limenipotea kidogo dada, maana wewe mara kwa mara unakuwa unaandika andika, lakini utanisamea. Unajua mambo ndio mengi tena kivile, kwa hiyo jina limenipotea, lakini tupo pamoja. Basi tu naweza nikasema shukrani sana, na vile vile kabisa, unaona bana, huyu ni mtu ambaye nimemwacha. Nimeanza kwanza nyie, nimemwacha yeye, lakini naye pia ni mtu wa lazima kwangu, maana ni mke wangu. Unajua kwamba nawathamini sana. Kwa hiyo salamu zangu za dhati kabisa zimwendee pia mke wangu kipenzi ambaye anaitwa Miriam BIC. Mungu akubariki sana mke wangu kwa kazi nzuri, kwa kuniunga mkono, maana huduma hii kama inaendelea, wewe pia unachangia mkono wako kusema mme wangu endelea, kipaji ulicho nacho kiendeleze ili kwamba kazi ya Mungu iendelee. Basi nakushukuru sana mke wangu kwa kazi nzuri ambayo unaendelea kuwa nayo hapo. Basi moyo huo huo uendelee nao na Mungu akubariki. Basi tu na wengine ambao sijawataja, taomba radhi kwa maana muda wetu unaenda. Tambua kwamba tuna dakika 30 tu, kwa hiyo siku nyingine Mungu akinipa nafasi nitakwenda kuwataja. Na tambua kwamba ndani ya mjengo ni mimi Upendo Kiza, ambapo ni mwinjilisti wako au mtangazaji wako Upendo Kiza. Nimeokoka na mpenda Mungu, naja kwa ajili ya neno la Mungu, naja kwa ajili ya kukuvusha wewe ambaye uliye katika dhambi upige hatua. Lakini leo nimekuja kwa ajili ya maendeleo, lakini maendeleo pia nitasoma kitabu. Tambua kwamba naja kwa ajili ya kukuvusha. Basi twende katika kuomba Mungu. Baba, tunasema asante Mungu mwenye nguvu, mfalme wa wafalme. Tunakushukuru kwa kuwa wewe ni Mungu mwenye haki, Mungu mwenye rehema, Mungu mwenye baraka. Tunalisifu jina lako usiku na mchana, unaendelea kutusaidia. Tizama, ni wakati sasa wa kusikiliza neno lako. Tunataka maendeleo, na wewe ndiye Mungu ambaye unataka maendeleo, maana wewe si maskini, wewe ni tajiri. Hivyo basi ulijifanya kuwa maskini kwa ajili yetu, ili tupate kuwa nasi pia matajiri kwa ajili yako. Basi Mungu wetu, ni wakati mzuri sasa wa kulisikia neno. Inahitaji kwamba ndugu msikilizaji ambaye yupo hapo ambapo amejikita kwa ajili ya kusikiliza neno hili, endelea kumwezesha, endelea kumsaidia ili kwamba apige hatua katika neno hili. Nikiomba na kuamini katika jina la Bwana wetu Yesu uliye mwamba na Mwokozi wetu, nami pia uniongoze ili kwamba ninende sawasawa na mapenzi yako, nisijiongoze peke yangu. Neema yako na upendo wako unifunike. Amen. Basi ndugu msikilizaji, ni matumaini yangu kwamba u mzima wa afya, na leo tuna somo letu nzuri sana. Tutakwenda kujifunza kwa ajili ya uwekezaji. Unajua, yamkini mimi nilikuwa mkimbizi nikafika hapa Marekani.
Kwa hiyo Marekani kuna opportunity nyingi sana, kuna fursa nyingi sana Marekani. Kwa hiyo sasa wewe unapokuja hapa Marekani, wewe ambaye yamkini upo hapo Afrika, Mungu anakubariki unakuja Marekani, usije kwa njia mbaya. Njoo na mawazo kwamba naenda kule kufanya nini, naenda kule kufanya nini. Tunakuja hapa ndugu yangu, tunakuja hapa ni kutoboa, tunakuja hapa ni kufanikisha. Sio uje hapa Marekani unaikalia mizaa, unaikalia bange, pombe, unaikalia kila wakati unafungwa. Hapana, njoo hapa kwa malengo. Yamkini unakuja hapa, njoo usome, piga kazi, pata pesa, jenga majumba. Kwa hiyo kuna fursa nyingi ambazo nitakupa ambapo ziko hapa Marekani. Ndipo nimesema kwamba chaneli hii tunafunza neno la Mungu, lakini pia tunakwenda kuelimishana. Na Biblia tunakwenda kusoma kitabu cha Methali sura ya 4 na mstari wa 13. Biblia ndio hii hapa, Biblia takatifu. Tutakwenda kusoma Methali sura ya 4 na mstari wa 13. Sawa. Maandiko yanakwenda kutuambia hivi ya kwamba mshike sana elimu, usimuache aende zake, maana yeye ndiye uzima wako. Mshike sana elimu, usimuache aende zake, maana yeye ndiye uzima wako. Haleluya. Kwa hiyo kitabu hichi cha Methali kimekwenda kutufunza. Haya ni maneno ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Haya ni maneno ya Mungu, si maneno yangu, bali ni maneno ya Mungu. Kwa hiyo kupitia somo hili au kupitia kitabu hichi, tuna somo nzuri ambayo tumekwenda kuiona hapa. Kuna somo nzuri ambayo ndugu yangu tunakwenda kujifunza leo. Biblia inatuambia kwamba mshike sana elimu, usimwache aende zake, maana yeye ndiye uzima wako. Hebu chukua dakika tu moja utafakari somo hili. Tafakari somo hili ndugu yangu. Tafakari, unajifunza nini kwa ajili ya somo hili? Kwa hiyo hapa unakuja kuta kwamba kuna elimu. Ndipo leo ninakuja na elimu kwa ajili ya uwekezaji. Kwa hiyo somo letu linasema kwamba jifunze uwekezaji wa akiba pamoja na Yesu Kristo nchini Marekani. Jifunze uwekezaji wa akiba pamoja na Yesu Kristo nchini Marekani. Asante sana. Kwa hiyo hili ni somo nzuri. Tumekwenda kuona kwamba Hosea 4:13 akumrazi Hosea 4:13 samani Hosea 4:6 Hosea 4:6 inasema kwamba watu wangu wanahangaika kwa kukosa kuwa na maarifa. Hilo ni somo ambalo au ni andiko ambalo tulilisema muda mrefu kwanza. Baada ya kuanza tukasema kwamba kwa kuwa tunakosa maarifa, Mungu anakuja kupokonya hayo maarifa. Basi Mungu ametupa maarifa, ametupa kutafakari ili tuweze kusonga mbele. Maana haya maarifa hayaji peke yetu, hatuyaleti peke yetu, bali yanaletwa na Mungu. Kumbuka kwamba Mungu ni roho na wewe ndiye unaye Mungu hapo. Kwa hiyo jifunze Uwekezaji wa akiba pamoja na Yesu Kristo nchini Marekani. Kwa hiyo ndugu yangu, jua kwamba unapokuja Marekani kuna fursa nyingi sana hapa Marekani. Kuna fursa nyingi sana Marekani. Kuna elimu, elimu ipo. Elimu ipo, elimu Marekani ipo. Na ukisoma elimu utakuwa na nafasi nzuri sana. Hata kazi huwezi ukakosa kazi nzuri. Kwa hiyo Marekani elimu ipo. Kwenda college. Lakini programu hiyo inachukua muda. Mimi mwenyewe hivi ninaisoma programu hiyo, sijaimaliza, inachukua muda. Kwa hiyo ni programu ambayo inasaidia ili uweze kwenda college. Na unapofika college, wewe mwenyewe utakwenda kujichagulia. Kama utajichagulia mambo ya technology, biology, mambo ya unesi. Kwa hiyo unajichagulia mwenyewe faculty yako ambayo unaitaka. Ikiwa ni biology, enenda na biology hivyo hivyo. Ikiwa ni mathematics, enenda na mathematics hivyo hivyo. Ikiwa ni kemia, enda na kemia hivyo hivyo. Ikiwa ni journalism, kama mimi nilivyo hapa, ikiwa ni journalism, enenda hivyo hivyo. Kwa hiyo usichange change. Unaweza ukachanga kama umemaliza moja, umemaliza faculty moja, ukiwa na uwezo, maana unajisomesha peke yako. Ukiwa na uwezo unaweza ukaenda kusoma nyingine. Lakini kuna wakati mwingine wanapana books. Sasa inategemeana na akili yako ulionayo. Kama ulikuwa na akili nzuri hapo high school, watakupa bursi ya kwenda kusoma college. Kwa hiyo nakupa hizi hapa ni mambo ambayo hutaambiwa na mtu moja kwa moja. Ninakuambia ili kwamba ukifika Marekani usiseme kwamba sikuambiwa haya yote. Ninakuambia ili kwamba ujue hali ya huko. Tambua teme yetu inasema kwamba jifunze uwekezaji wa akiba pamoja na Yesu Kristo nchini Marekani. Kwa hiyo kwanza hapa tunaanza kwanza na akiba kwanza ya elimu. Unaona? Jiwekee akiba kwanza ya elimu. Kwa hiyo unapokwenda Marekani, cha kwanza fikiria elimu. Fikiria elimu. Na unapokuwa unasoma mtangulize Mungu. Unajua shuleni kuna wakati mwingine kuna aina za watu mbalimbali. Kuna Wanepali, kuna Wamarekani, kuna Wafilipini, kuna Waarabu. Kwa hiyo kuna aina ya watu mbalimbali. Kuna Waafrika kama mimi. Kwa hiyo itabidi wewe uwe unaomba Mungu ili Mungu akusaidie, akuepushe migogoro. Umalize elimu yako vizuri. Umalize elimu yako vizuri, ndugu msikilizaji. Ni matumaini yangu ya kwamba haya ambayo ninayokuambia hapa si kwamba ninayaleta kichwani mwangu. Hamna, ni mambo ambayo yapo bayana. Lakini sio kusema kwamba wewe unakuja huku Marekani ndipo unasema kwamba sasa mimi nina diploma yangu. Kwa mfano labda una diploma yako mkononi na umemaliza high school huko nyumbani. Ina maana kidato cha sita umemaliza. Ukija hapa ukiwa hapa na wewe ni mkimbizi, unaweza ukaenda college. College, unaweza ukaenda college. Lakini watakutesti kwanza. Watakutesti kwanza waangalize kama kweli, je, ulifaulu kweli kweli? Na sasa hivyo Ina maana sasa serikali ndio ambayo itakuwa inakulipia pesa, lakini jua kwamba ni mkopo. Marekani hakuna cha bure, ni mkopo. Kwa hiyo utakapopewa huyo mkopo, baada ya kumaliza shule yako utakuwa unalipa kidogo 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 kidogo, na mwisho utakuja kumaliza. Habari hizi nakuambia ndugu yangu, utaambiwa na watu mbalimbali, bali mimi nimejileta ili nikuambie habari hizi, maana channel yangu ni channel ambayo inajikita katika habari njema, lakini pia kuelimishana mambo ya maendeleo. Nataka upige hatua kwa kuweza kujifunza uwekezaji wa akiba pamoja na Yesu Kristo nchini Marekani. Kwa hiyo kwanza jiwekee kwanza akiba katika elimu ukija Marekani. Kuja hapa soma. Kati yetu kuna watu ambao labda Mungu anawaandalia kuwa watu wa government, kuwa mawaziri, kuwa mahakimu. Kwa hiyo ukija hapa, kuja na ndoto yako ya shule, usiache shule. Kwa hiyo shule ni ya lazima sana. Kumbuka tumekwenda kusoma kitabu cha Methali 4:13 kwamba watu wangu wanahangaika kwa kukosa kuwa na kumrazi. Usiache elimu iende zake, ishike, maana ndio mzima wako. Usiache elimu iende zake, shika, maana ndiyo uzima wako. Kwa hiyo elimu ni ya thamani sana hapa. Elimu ni ya maana sana. Kwa hiyo usiache elimu ndugu yangu. Lakini vile vile yamkini wewe umekuja hapa una elimu yoyote, yamkini utaanza kazi. Kwa hiyo unapokwenda kuanza kazi, unapofanya kazi, kabla hujaanza kazi kuna vitambulisho ambavyo utakwenda kupewa. Kuna kitambulisho kimoja ambacho kinaitwa Social Security. Ina maana securite sociale yako. Ina maana kitambulisho hicho ni kitambulisho ambacho kitakusaidia wewe waweze kukutambua kuanzia popote ambapo ulipoanzia mchakato. Ina maana bibliografia yako yote. Unaona? Kwa hiyo watataka wakujue. Ni kadi ndogo sana. Ukiona hivi ni kama vile pepa. Na hiyo pepa hawaifanyi photocopy kwamba ndio uende uwaonyeshe hiyo photocopy kule kazini. Hamna. Wala kuilaminate. Ina maana haitakiwi. Ni wewe tu kuweza kuichunga hiyo kadi. Hicho kitambulisho. Kwa hiyo msikilizaji wangu, wewe ambaye yamkini unakuja sio kwa malengo ya kusoma, kwa malengo ya kazi, kwa ajili ya kazi utaanza kwanza na vitambulisho. Baada ya miezi miwili, baada ya miezi mitatu, ukishapata vitambulisho, kitambulisho kimoja nilisema ni Social Security, chengine kinaitwa ID, ina maana identification card. Hiyo hapo kutakuwa na sura yako, kutakuwa na sura yako. Sasa hiyo kadi itakusaidia sana. Yamkini unaweza ukashikwa na polisi sehemu ambapo unapoenda, utakwenda kuonyesha. Ina maana ndiyo kadi yako ambayo inakutambulisha kwamba wewe ni mkaaji wa hapa Marekani, inaitwa ID. Lakini pia kuna kadi nyingine ambayo inaitwa permanent residence. Ina maana hiyo kadi wanasema green card. Unaweza kusema pia green card. Hiyo ni kadi ambayo unaipewa wewe, umekubaliwa kuishi Marekani kwa muda mwingi, yamkini hata miaka 10, lakini hujawa raia wa Marekani.
Unaweza ukaenda Afrika ukarudi, lakini hujawa raia wa Marekani. Kwa hiyo baada ya wao kupata hizo kadi, vile vile yamkini labda pia wanakufikiria kwa ajili ya chakula, unapewa food stamp. Hiyo food stamp ni kadi ya chakula, itakusaidia kwa ajili ya kununua chakula 1 2 3. Tambua nakupa mambo ambayo yatakujenga endapo utafika hapa Marekani. Wewe ambaye uko katika mchakato, wewe ambaye unajiandaa kufika huku Ulaya, yamkini utakuja katika njia ya busi, yamkini utakuja katika njia ya ukimbizi. Kwa hiyo mafunzo haya yatakusaidia. Na wewe ambaye u hapa Marekani, kuna mafunzo yako ambayo ninayo nitakupa wewe naye pia ambao hapa Marekani. Unaweza ukawa hapa lakini haupigi hatua, upo pale pale tu. Hamna. Tunakuja hapa kwa mtizamo ambao ni mtizamo mzuri. Hatuji hapa kwa ajili ya kuikaa tu. Tunakuja hapa tufanye maendeleo, nasi pia tuonekane. Tambua wenzetu wa Israel, wao ndio walikuwa wanakuja hapa, sasa hivi walienda kujenga makwao. Kwa hiyo jua kwamba ndugu msikilizaji wangu, unapokuja Marekani kuja na malengo. Usije hapa kuikalia habari za pombe, eh? Usije hapa Marekani kuikalia habari za wanawake, habari za kabare, eh? Kwa hiyo kuja Marekani kwa malengo, kuja Marekani kwa malengo. Maana unapoweka malengo hata Mungu pia atakusaidia. Unajua katika kitabu cha Biblia tunaposoma Mathayo sura ya 25 na mstari wa 14, ukisoma pale utakuta kuna habari za talanta. Kwa hiyo Yesu ambaye ni Mungu aligawa talanta. Kuna mmoja alimpa talanta 5, mwingine akampa talanta 2, mwingine akampa talanta 1 kumrazi. Kwa hiyo yule aliyepewa talanta 5 alikwenda akazidisha zingine 5, na yule aliyepewa talanta 2 alikwenda akazidisha zingine 2, na yule ambaye aliyepewa talanta 1 yeye alikwenda na kuficha, hakujua umuhimu. Kwa hiyo sasa kipindi talanta ni fedha, talanta ni fedha. Kipindi sasa Bwana wa mavuno kuja, alikuja akaanza kuwadai, kuwaomba sasa wampe, na wanapompa wampe na faida kwa yale ambayo aliyowapa. Kwa hiyo yule mmoja akampa talanta 5, ambaye alimpa talanta 5 akazidisha zingine 5 zikawa 10. Yule wa mbili naye akazidisha zingine 2 zikawa 4, na yule mmoja alikwenda akafichika. Kwa hiyo alipokuja alikwenda kusema, wewe ambaye uliye kwenda kuzidisha, Mungu akubariki. Ulikuwa mwaminifu kwa machache, pia utakuwa mwaminifu kwa mengi, ninakubariki. Na yule wa pili vile vile naye pia ambaye aliyepewa 2 naye pia akazidisha 2. Kwa hiyo Mungu alikwenda kumbariki, akamwambia kwamba ulikuwa mwaminifu kwa machache, pia hata kwa vingi nimekubariki. Lakini yule ambaye aliyepewa 1, yeye alikwenda na kuficha, akamwambia kwamba hata kupeleka pesa hii riba ulishindwa, ipate kuzalisha ulishindwa, hata kuweka akiba ulishindwa. Kwa hiyo ndugu yangu, wewe ambaye, hebu acha tusome, nisiwe labda ninaongea mambo ambayo sio mambo ya ukweli, acha nisome kitabu. Kwa hiyo ni Mathayo 25:14. Biblia inatuambia kwamba Maana ni mfano wa mtu atakaye kusafiri, aliwaita watumwa wake, akawaweka kwao mali zake. Akampa mmoja talanta 5 na mmoja talanta 2 na mmoja talanta 1, kila mtu kwa kadri ya uwezo wake. Akasafiri. Mara yule aliyepokea talanta 5 akaenda akafanya biashara nazo, akachukua faida talanta nyingine 5. Vile vile na yule mwenye 2, yeye naye akachuma nyingine 2 faida. Lakini yule aliyepokea moja alikwenda akafukua chini, akaificha fedha ya bwana wake. Baada ya siku nyingi akaja bwana wa watumwa wale, akafanya hesabu nao. Akaja yule aliyepokea talanta 5 akaleta talanta nyingine 5, akisema, Bwana, uliweka kwangu talanta 5, tazama talanta nyingine 5 nilizopata faida. Bwana wake akamwambia, vema, mtumwa mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi. Ingia katika furaha ya bwana wako. Akaja na yule aliyepokea talanta 2 akasema, Bwana, uliweka kwangu talanta 2, tazama talanta nyingine 2 nilizopata faida. Bwana wake akamwambia, vema, mtumwa mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi. Ingia katika furaha ya bwana wako. Akaja na yule aliyepokea talanta 1 akasema, Bwana, nalitambua ya kuwa wewe u mtu mgumu, wavuna usipopanda, wakusanya usipotawanya. Basi nikaogopa, nikaenda nikaificha talanta yako katika ardhi. Tazama, unayo iliyo yako. Bwana wake akajibu akamwambia, wewe mtumwa mbaya na mlegevu, ulijua ya kuwa navuna nisipopanda na kusanya nisipotawanya. Basi ilikupasa kuiweka fedha yangu kwa watoa riba, nami nikija ningalipata iliyo yangu na faida yake. Basi mnyang'anyeni talanta hiyo, mpeni yule aliye nazo talanta 10, kwa maana kila mwenye kitu atapewa na kuongezwa tele, lakini asiye na kitu hata kile alicho nacho atanyang'anywa. Amina. Kwa hiyo kama nilivyosema, ndugu yangu, unajua tuna somo nzuri. Somo letu linasema kwamba jifunze uwekezaji wa akiba na Yesu Kristo nchini Marekani. Sasa kwa wewe ambaye unayekuja hapa Marekani, kama nilivyosema, kuna vitambulisho ambavyo utapewa. Baada ya kupata vitambulisho vyote hivyo, inatakiwa uanze kufanya kazi, na unaweza ukapewa kitambulisho kimoja cha Social Security na identification card, yani ID, na ile wanasema employment authorization card. Employment authorization card. Kwa hiyo hiyo nayo pia ni kadi ambayo itakusaidia kwa ajili ya wewe kuanza kazi. Kwa hiyo unapopewa kadi hiyo unaweza ukaapply kazi. Ukipata kazi, sasa ndo mambo mabaya ambayo watu wanayafanya. Baada ya kupata kazi anaanza kuhamahama. Utakuta mtu anahama kazi hata mwezi mmoja hajafanya, hata miezi miwili hajafanya. Unahama kazi, na unapohama ukuaga, unatoka kwamba hapa pesa ni ndogo, unahama unaenda kwingine. Yule alikushawishi, yamkini rafiki yako alikushawishi, ukahama ukaenda kwingine. Kwa hiyo ulipoenda huko ambako ulikokuacha, umejiachia CV mbaya. Kwa hiyo hali yako itakuwa ni mbaya. Hao wajamaa wenzetu wanakuwa wanaandika kwenye vitambulisho. Nakupa mambo ambayo yatakusaidia pindi utakapokuja hapa, na wewe ambaye upo hapa Marekani, nawe ni mojawapo wa kwa kuweza kutekeleza haya ambayo ninayoyasema hapa, maana ni msaada pia kwako. Kwa hiyo Unapokuwa ukihama kupiga hatua kwenda sehemu nyingine, jua kwamba unaweka vitambulisho vyako dosari, utaenda navyo, lakini tambua kwamba ulipofika pale walikuomba vitambulisho hivyo, wakakwenda kuvifanya kopi. Kwa hiyo vimebaki kwenye system. Sasa wewe unapohama kazi na kwenda huko ukijua kwamba hawakunijua, hapana, wanakujua. Tambua ni wazungu, ni wasomi, wana akili dhidi yako. Kwa hiyo ni vyema ukitaka kuhama, acha unaaga, acha unaaga. Bwana, mimi yamkini sio kwamba sikufurahiwa na hapa. Tafakari maneno ambayo unaweza ukasema ya kuwafurahisha. Sijui maneno ambayo utayasema, lakini ni vyema kuangalia maneno ambayo utawafurahisha ili uweze kuhama hapo, utoke hapo. Sio tu utoke bila kuaga, unajiingiza dosari. Maana na popote ambapo utakapoenda watakuuliza, kwa sababu wewe hata kama ukuwaambia watajua, kwa sababu watakuomba vitambulisho, na unapowapa vitambulisho watakujua. Kwa hiyo ndugu msikilizaji, taka nikuambie tu, jifunze uwekezaji wa akiba pamoja na Yesu nchini Marekani. Kwa hiyo ni vyema kujua kwamba nikitoka hapa nitakuwa nimejikosesha mambo mengi mbeleni. Tambua kwamba kuna wakati utakwenda kujenga nyumba, utakwenda kununua nyumba, kwa sababu sio kwamba utarudi kule ambako ulitokea, utarudi labda Afrika au nchi nyingine, unarudi kwa muda ule ule. Hapana, unakuja huku kwa kuanza maisha yako, na unapokuja kuanza maisha yako sasa ni wewe kuweka akiba maisha yako, ni wewe kuangalia kwamba ili maisha yangu yaende vizuri nitafanya jambo gani. Kwa hiyo ndugu msikilizaji, anza kujiwekea akiba kwa kazi yako kwanza. Tambua kazi ambayo unayo ni kazi ambayo mbeleni itakusaidia. Kuna wakati utakwenda kununua nyumba, wataanza kuulizia wapi ambapo ulipoanzia kazi, wanakuulizia ulifanya siku ngapi. Kwa hiyo wakija kugundua kwamba wewe huyu jamaa akawi katika kazi, hata kupewa nyumba hautapewa. Maana Marekani huwezi kununua nyumba cash. Wananunua nyumba cash ni wale watu ambao wana uwezo wao, kwa sababu nyumba utakuta nyumba ni dala 100,000 sawa na 100,000, dala 100,000. Kwa hiyo ni pesa nyingi. Tena hizo hapo ni nyumba ambazo ni za chini sana. Nyumba dala ni kulingana na state. Utakuta kuna state kama vile California, Texas, unakuta nyumba ni dala 200,000, 200,000. Kwa hiyo ni pesa nyingi. Sasa ni wewe kuangaliza ni state ipi ambapo ina amount ndogo ya pesa kwa ajili ya nyumba. Kuna baadhi ya majimbo kama vile jimbo ya Ohio, kwa sababu Ohio kuna Cleveland, kuna Akron, kuna Cincinnati, kuna Columbus, kuna Dayton. Kwa hiyo jimbo hili la Ohio, hizi hapa ni state ambazo nimekuja kuzitaja hapa. Pesa za nyumba sio nyingi sana. Yamkini kuna nyumba ya 80,000, ina maana 80,000. Tukisema kwa hesabu za Tanzania ni sawa na milioni sijui milioni mia na milioni mia na mia na elfu themanini, milioni mia, milioni 180 ya samahani, ndio hivyo tena hesabu, najua Kiswahili tena ndio hivyo. Kwa hiyo ni milioni 180 za Kitanzania, ni pesa nyingi. Kwa hiyo hiyo hapo hivyo ndiyo nyumba. Tena hapo hivyo ni kwenye jimbo la Ohio.
Lakini kuna majimbo ambayo unakuta nyumba ni 300,000, 400,000, 500,000. Kuna nyumba hata milioni 1, dola milioni 1. Kwa hiyo ni pesa nyingi. Sasa kwa hiyo ni kulingana na state. Unapotaka kununua nyumba, uliza wale wageni, bana, hivi ni state ipi ambayo ina bei ghali sana kwa ajili ya nyumba kupata makao. Kwa hiyo ni hivyo. Pia hata kurenti, sio una renti nyumba ni nyumba tu. Ni vyema kuulizia. Unaweza kwenda kwenye state ambayo unakuta una renti nyumba dola 3,000 kwa mwezi. Sasa wewe ukiwa labda umekuja ni single, utalipaje hiyo nyumba? Kwa hiyo ni vyema kufikiria. Ni lazima uchukue nyumba ya vyumba viwili. Vyumba viwili kwa zile siri ambazo labda hazijaendelea sana, 600, dola 600, 650, 700, 500. Kwa hiyo ni vyema kuangaliza kulingana na uwezo wako ulionao. Sio uende kuchukua nyumba ambayo inakuzidia ndugu yangu. Utaanza kulia ndani ya nyumba na hakuna mtu ambaye atakuja kukusaidia. Tambua maisha ya hapa ni maisha ambayo ni ya kila mtu ajitegemee. Hakuna mtu atakayekuja anakupa pesa kwamba chukua fedha hizi zikusaidia, hapana. Labda serikali yenyewe ikusaidie, na serikali itakusaidia. Kuna mambo ambayo wataanza kukuuliza, sijui tupe pay step zako, unapokea shilingi ngapi? Kwa hiyo atakuuliza maswali mengi ambayo atafanya wewe unashindwa hata kuapply ili upate msaada. Wakigundua kwamba una pesa nyingi, hapo hivyo hautapewa. Lakini ukiwa na pesa ndogo unaweza ukapewa, na hautapewa kwamba ni hela ya kulipiwa nyumba yote. Hawatakulipia mpaka mwisho. Kuwa na akili. Wanataka upambane, maisha upambane, maisha ni kutafuta. Kwa hiyo nakupa machache ndugu yangu, wewe ambaye unayepanga kuja Marekani, yamkini utakuja kesho, yamkini utakuja mwaka kesho, sijui, ni wewe mwenyewe unajua safari yako, ila tunakutahadhari na kutaarifu kwamba ukija huku jifunze uwekezaji wa akiba pamoja na Yesu Kristo nchini hii ya Marekani, nchi ya Marekani. Usije hapa unikalia katika hali ya lele mama, unakuwa ni wewe pombe, unakuwa ni wewe kila wakati unafungwa. Acha nikuambie ndugu yangu, huku kuna watu ambao wanaitwa wa homeless. Ina maana ni watu ambao hawana makao, hawana sehemu ya kulala, hawana sehemu ya kuikalia. Sasa hao watu ni watu ambao wametengwa na serikali, wamekosa kulipa majumba, wakafukuzwa. Yamkini landlord ambaye amempangisha ameona alipi nyumba, anamdai rent house ya alipi, atamfukuza. Ina maana amepanga lakini alipi, anamfukuza, na akimfukuza serikali nayo inamwachilia. Kwa hiyo utakuja kujikuta kwamba fedha ambazo ulitakiwa kuwa unalipa ni fedha ambazo labda umechukua nyumba ambayo inakuzidia, unashindwa kulipa hiyo nyumba, watakufukuza. Angalia kipato chako ulichonacho. Katika kipato ulichonacho ndicho kitakufanya wewe kwenda kuingia katika nyumba fulani. Sio uingie katika nyumba na hiyo nyumba rent house yake ni 3,000, 2,000, utalia, utakuwa homeless. Na ukiwa homeless, hao wazungu hawana huruma ndugu yangu, hawana huruma. Acha nikwambie, mimi nakwambia ukweli, wazungu hawana huruma, watakuachilia. Kuna wazungu tunawaona wanalia mitaani, wanatamba mitaani, hawana msaada wowote, mpaka tunawaonea huruma. Kwa hiyo ninachokukuambia kwamba wewe ambaye yamkini unapanga safari kuja huku, na kutaarifu kwamba kuja huku na uwekezaji wa akiba.
Jiwekee akiba ya elimu, jiwekee akiba ya maendeleo. Kama ni jumba, tafuta nyumba ambayo iko pamoja na uwezo wako. Na ukija huku, kama nilivyosema, usiwe katika kazi unahamahama, uko hapa uko hapa. Jua kwamba CV yako utakwenda kuiharibu. Hawatakuambia. Tambua kwamba uko ridhaa kuchagua kazi ambayo unapenda, lakini acha unaaga. Usitoki bila kuaga. Utakuwa umejichukulia CV mbaya. Maana kuna kipindi ambapo utakwenda kuapply kazi pengine, watakwenda kukuuliza maswali kule ambako ulikotokea, kipi kilikufanya wewe uweze kuhama. Utashindwa, utaanza kusema sijui hivi na hivi. Hata kama utawadanganya, wataangaliza social security yako, wataangaliza ID yako, watajua kipi kilichokufanya wewe kufukuzwa kule au kukimbia kule. Kwa hiyo wanasema kwamba huyu mtu alitoka hakutuaga. Sasa unajua kwamba hiyo ni CV nzuri? Hapana, sio CV nzuri. Kwa hiyo ni vyema ndugu yangu, unahaga, unaacha, unaaga. Tambua haya masomo huwezi kuyapata ovyo ovyo. Wengi wanaficha siri hizi. Tambua mimi ni Mkristo, ni mtumishi wa Mungu. Nataka nikufushe, sitaki uje huku useme kwamba sikuyaambiwa haya, sikuambiwa haya. Ninakuambia ili kwamba unapofika Marekani uweze kupiga hatua. Jenga nyumba Marekani. Chukua mkopo, chukua mortgage. Na acha nikupe taarifa hii, Jumamosi tutakuwa na mtu wa real estate. Atakwenda kutambulisha peke yake, utakwenda kumuona. Tutakuwa live. Nitakuomba tu uendelee kufuatilia channel hii ya Upendo Kiza, maana Jumamosi tutakuwa live kwenye majira ya saa 2, lakini Afrika itakuwa ni mida ya saa 8 kama sijakosea, saa 8 au saa 9 hivi majira ya Tanzania, saa 9. Huku tutakuwa ni saa 2 za asubuhi. Kwa hiyo nitakuomba tu hiyo Jumamosi uweze kuwa karibu, maana upate kujua mengi, namna gani unaweza kununua nyumba Marekani, namna gani unaweza ukachunga fedha kwa ajili ya nyumba. Kuna watu ambao wanaweka wapangaji, wananunua nyumba zao wanaweka wapangaji. Kwa hiyo utajua mengi. Kuna mtu ambaye tumeshapana naye, tumeshaambizana kwa ajili ya mkutano, tukutane naye tulizane maswali 1 2 3, namna gani mtu anaweza kupata nyumba Marekani. Kwa hiyo kama mimi mmojawapo hapa nishapata nyumba Marekani. Kwa hiyo yeye ndio ambaye alichukua nafasi ya kufanya mimi kupata nyumba hapa. Kwa hiyo atakwenda kutuambia namna gani unaweza kupata nyumba. Sio kwamba nijitamanishe, hamna, nakwambia ukweli. Na kidogo ambacho ninacho ninakupa na wewe ili uweze kujua. Kwa maana hakuna mtu ambaye atakupa habari hizi ndugu yangu. Ninakwambia hii ni mambo ambayo itakufanya wewe upige hatua. Tambua kwamba channel hii ni channel ambayo inafunza habari za Yesu, habari njema, lakini pia habari za maendeleo. Tunakuja ni mji ambao sio wetu, ni mji wa watu. Kwa hiyo unapokuja hapa usije na hali mbaya. Naposema hali mbaya, ina maana hali ambayo haieleweki. Kila wakati wewe ndio wa kufungwa, kila wakati wewe ndio wa kwenda polisi. Ha? Unaacha CV mbaya. Hapa kuna kadi ambayo inaitwa credit. Ujue kwamba ukiwa unafanya hayo yote mambo utajichukulia credit mbaya. Kote ambako utakapokwenda watakuona kwamba wewe sio mtu wa lazima, hauna mtu wa maana. Ni vyema kupiga hatua ndugu yangu, ili kwamba maisha yako yapate kuwa mazuri. Na utapiga hatua hiyo ukiwa na Yesu. Ndipo ninaposema kwamba Tuna somo letu nasema kwamba jifunze uwekezaji wa akiba pamoja na Yesu Kristo nchini Marekani. Kwa hiyo ukija Marekani, anza kujua kwanza niweke kwanza akiba katika elimu, katika ujenzi wa nyumba, katika kazi. Unaweza kufanya kazi tatu mbili, lakini kulingana na muda wako, kulingana na muda wako unaweza ukafanya kazi, kwa sababu huko wanalipana kwa masaa. Ukifanya kazi mojawapo hii unapewa saa 4 au saa 5, lakini kawaida ni masaa 8. Kwa hiyo unaweza kufanya hapa masaa 3, hapa masaa 8, hapa masaa mangapi. Kwa hiyo ndio utajua muda wako ambao utakaoupanga, ni kufuatana na wewe mwenyewe. Siko na wewe katika muda wako. Kwa hiyo ni wewe tu kujiuliza kwamba napofika Marekani, cha kwanza kwanza niweke akiba katika elimu. Soma. Na kama wewe hauko katika shule, basi tafuta maarifa pia katika kazi. Na unapokuwa katika kazi, usiwe mtu wa kuhamahama katika nchi ya Marekani. Kumbuka hawa jamaa hawatakuambia, hawatakusema, lakini wanakwenda kuongea na kalamu kwenye vitambulisho vyako. Utakuwa unatembea na wewe umeshaoza, ina maana umeshakufa. Kwa hiyo nakuambia haya ili kwamba nikuvushe, ili kwamba safari yako ipate kuwa salama. Na ni wengi wanaficha mambo haya, na huku hakuna mtu ambaye atakayekusaidia. Kila mtu yuko busy na maisha yake, kila mtu yuko busy na maisha yake. Na ikiwa ni serikali watakusaidia, lakini wataangaliza pia kipato ambacho unachokiingiza, kikiwa ni chingi hawakusaidii. Na ukiwa na kesi nyingi nyingi hata kusaidiwa hautasaidiwa, utakuwa ni homeless. Na ukiwa homeless uruhusiwi kuingia katika nyumba ya mtu yoyote ukiwa ni homeless. Ina maana uko ridhaa hata kuliwa huko nje, hawajali. Uko ridhaa hata kunyeshewa. Na tafakari kwamba majira haya ni majira ya baridi, tuko kwenye winter, ni baridi kweli kweli kweli, snow inaanguka. Kwa hiyo ni baridi kubwa. Sasa tafakari, wanakuacha tu, utaenda wapi? Utaenda kwa nani? Kwa hiyo ni vyema unapokuja hapa ndugu yangu, kuja na mahesabu mazuri. Piga hatua. Piga hatua ili mambo yako yawe vizuri. Usije hapa na mahesabu ambayo yatakufanya wewe uweze kuwa ni mtu wa kulialia. Tunakataa kulialia Marekani. Tunataka uwe ni mtu ambaye unakuwa vizuri katika kiuchumi, katika kielimu, unakuwa vizuri ili kwamba upate kuleta maendeleo. Yamkini unaweza ukajenga Afrika. Lakini Afrika, hey, I say, kuna watu wanatuma pesa kule ili wawajengee. Miacha nikwambie ukweli. Wewe ambao uko hapa Marekani, unatuma pesa wa kujengea Afrika. Ni afadhali basi hizo hizo pesa ununue wewe mwenyewe nyumba yako hapa Marekani kuliko ni kununua nyumba Afrika kumpa mtu. Labda uingize kwenye shirika. Mimi nakwambia ukweli. Lakini kumpa mtu kwamba akujengee ni matatizo. Mtakwenda kulaumiana kesho. Atakwambia kwamba bwana, sasa hivi nyumba yako ishakuwa juu. Kumbe amepiga picha sehemu mojawapo. Kwa hiyo anakuambia uongo. Wewe unapona ile picha unasema kwamba bwana, nyumba kweli kweli. Sasa siku moja unakwenda kuvisit nyumba yako, unakuja kukuta nyumba ambayo aliyokuambia sio nyumba, nyumba ya mtu mwingine, ni msingi tu, nyumba haionekani. Kwa hiyo utashindwa. Na ikiwa ni ndugu yako utamfungisha. Kwa hiyo ni wewe peke yako kujiangalia. Kwa hiyo ni kifupi tu kwamba fikiria, tunataka maendeleo. Anza maendeleo pale ambapo ulipo. Weka akiba fedha zako. Nunua nyumba Marekani. Nunua nyumba Marekani. Kwa sababu wewe kila wakati unakuwa una renti. Una renti, unapokuwa una renti unalipa fedha. Hiyo nyumba unalipa fedha. Na ukiwa umenunua nyumba, sio nyumba kwamba unanunua kwa pesa cash, unachukua ni mkopo na utakuwa unalipa pia ni fedha. Lakini nyumba ni ya kwako, ila ukiwa umerenti nyumba sio ya kwako. Kwa hiyo ni lazima wewe kutafakari. Sasa ukiwa Una renti kila baada ya mwezi unatoa labda dola 1,000 au 800, na ukiwa umenunua nyumba lamkini labda unalipa dola 1,000 labda na 200 au na 100. Sasa hiyo pesa ambayo unakuwa unaitoa kama ni nyumba yako, ina maana umechukua mortgage, umechukua mkopo, unakuwa unalipa kidogo kidogo, ile pesa inahesabilika. Lakini ukiwa kwenye renting house, ina maana ile pesa unaituma kwa sababu unalala ndani ya nyumba, lakini haihesabiliki, sio ya kwako, ni ya yule mtu ambaye umempa ili kwamba ni mwenye nyumba yake. Lakini ukiwa umechukua mkopo sehemu yoyote kama vile mortgage, ile pesa itahesabilika. Kwa hiyo nataka tu nikuambie kwamba habari za huku Marekani, na vile vile kuna watu ambao wanategemea mara kwa mara kadi za serikali. Sio mbaya, lakini jua kwamba wewe utakuwa ni mtu wa mabarua kila wakati. I say, utakuwa ni mtu wa barua kila wakati nyumbani. Sumejikita kwa apply mambo mbalimbali. Yamkini ni food stamp, yamkini ni kadi ya matibabu, yamkini moja kwa moja, moja mbili tatu, lakini ujue kwamba wewe utakuwa ni mtu wa mabarua kila wakati nyumbani kwako. Unapohitajika kwenda kule ofisini, unaenda kwa ajili ya kusema. Kwa hiyo ndio hivyo. Sasa ndugu yangu, nimejaribu kuongea mengi, natamani niendelee, lakini muda wetu unaenda. Na takachokuomba tu, Jumamosi na saa 2 majira ya hapa kwetu Akron, Ohio, jimbo la Ohio, siri ya Akron nchini Marekani, tutakuwa na mtu wa real estate, mtu ambaye anayetafutiana majumba. Kwa hiyo labda una maswali 1 2 3, upo tayari kumsikiliza, unaitwa kumsikiliza na kuweza kumuuliza maswali. Bana, tapataje nyumba huko? Nawezaje kupanga? Nawezaje kununua nyumba? Kwa hiyo ni wewe sasa kuangalia namna gani ya kumuuliza maswali. Kwa hiyo mimi nipo hapa kwa ajili yako ili kwamba nikupe habari njema, pia habari ya maendeleo. Tambua kwamba tumekwenda kusoma vitabu vyetu hivi vitatu. Kitabu cha kwanza tumekwenda kuona Hosea 4:13, Hosea 6:4-6 inasema kwamba watu wangu wanahangaika kwa kukosa kuwa na maarifa. Kwa kuwa umekosa kuyachukua hayo maarifa, nami nimekupokonya. Lakini vile vile tukakwenda kusoma kitabu cha Methali 4:13 inayosema kwamba mshike sana elimu, usimuache ende zako, maana ndio uzima wako. Na vile vile tukaona habari za Mathayo, habari za talanta, Mathayo 25 ile sura ya 14 na mpaka kuendelea mpaka 20 na ngapi, mpaka 24 mpaka 24. Kwa hiyo samahani, mpaka 29. Kwa hiyo unaweza ukajisomea ili kwamba upate ufafanuzi zaidi. Lakini neno letu linasema kwamba jifunze uwekezaji wa akiba pamoja na Yesu Kristo nchini Marekani. Tambua kwamba ili uweze kufanikisha yote hayo, muweke Mungu mbele, muweke Yesu mbele, maana uwezi bila Yesu, uwezi bila Yesu. Endelea kumwomba Mungu ili akuwezeshe, kama ni katika shule, kama ni katika uwekezaji, unaweza ukaendelea kumwomba Mungu akusaidie kuweka akiba katika elimu, katika uwekezaji wa majumba, katika kazi. Kwa hiyo endelea kumwomba Mungu ili akuwezeshe, ili akusaidie. Lakini pia wewe ambaye unajidharau kwamba mimi siwezi kufika huko ambako wengine wapo huko Marekani, siwezi kufika. Hapana, usijidharau, maana Mungu ana nafasi kwa kila mmoja. Maana hujui kesho yako, ya kesho yajua Mungu. Yamkini mimi leo singelikuwa hapa, lakini leo nipo hapa. Kwa hiyo Mungu ana makusudi makubwa. Ni wewe tu kushikamana na Mungu na kuenenda sawasawa na mapenzi yake. Tambua kwamba leo ni siku njema, na siku hii iwe ni historia kwako. Tafakari kipi ambacho umejifunza, na kama una comment yoyote, kama una swali lolote, tafadhali Jumamosi nitakuomba Jumamosi. Leo tuko tariki 31. Jumamosi itakuwa Alhamisi itakuwa tarehe 1, Ijumaa tarehe 2, Jumamosi tarehe 3. Kwa hiyo tarehe 3 na saa 2 nitakuomba upige simu mida ya saa 2 kwenye namba ya 330 962 0308. Unaweza ukapiga namba hizo ili tuweze kukupokea uweze kuuliza maswali 1 2 3. Narudilia tena 330 962 0308. 330 962 0308. Kwa wewe ambaye ulio nje ya nchi, anza na alama kujumulisha 1 330 962 0308. Wewe ambaye uliye nje ya nchi, ina maana nje ya nchi ya Marekani, unaweza ukaanza na alama kujumulisha 1 330 962 08. Alama kujumulisha 1 330 962 0308. Kwa hiyo nimekwenda kusema yangu. Kama una maswali, kama una maoni yoyote, Jumamosi na kukaribisha mida ya saa 2, unaweza ukapiga simu, utapokelewa na uweze kuuliza maswali, maana tutakuwa na mtu ambaye anahusika na mambo ya majumba ambaye ni Marekani nzima. Yeye anatafuta majumba Marekani nzima. Yeye ndiye alinitafutia mimi nyumba. Kwa hiyo ni Marekani nzima. Kwa hiyo nitakachokuomba tu siku hiyo uwe tayari kupiga simu na ambia na wengine, ili kwamba ujue namna gani ya kupata nyumba Marekani. Amen. Basi ninasema asante ndugu msikilizaji. Tambua kwamba tumekwenda kujifunza somo yetu ilikuwa ikisema kwamba jifunze uwekezaji wa akiba pamoja na Yesu Kristo nchini Marekani. Na kama kuna yale ambayo tukuyaongelea, basi nitakuomba tu Jumamosi ya tariki 3 upige hatua mida ya saa 2 majira ya hapa kwetu Marekani kwenye jimbo la Ohio, asili ya Akron, lakini pia hapo Afrika Mashariki ni itakuwa mida ya saa 8, kama sijakosea, saa 8 saa 9 hivi za mchana. Kwa hiyo unaweza ukapiga simu mida hiyo, tutakupokea, na ukiwa na swali lolote usisite kuuliza, na Mungu akubariki. Acha niseme asante, endelea kufuatilia channel hii. Ndani ya mjengo alikuwa ni mimi Upendo Kiza.
Mimi ni mwinjilisti lakini pia ni mtangazaji. Acha niseme asante na Mungu akubariki. Amina.